Biblia inasema hao watu walipita kwenye section ya kwanza ya ubatizo wa maji mengi, lakini ubatizo wa maji mengi ulikuwa ni ubatizo wa toba, unaitwa ubatizo wa Yohana, lakini walihitaji ubatizo mwingine tofauti na ule wa awali. Haleluya! Ina maana tunaanza kuona batizo ziko za aina mbili. Ubatizo wa kwanza ni wa maji, lakini ubatizo wa pili ni wa Roho. Bwana asifiwe sana. Sasa huu ubatizo wa Roho ni wa muhimu sana kuliko wa maji. Narudia tena, ubatizo wa Roho ni wa muhimu sana kuliko wa maji. Nirudie tena, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni muhimu mno kuliko wa maji. Kwa nini sasa? Ubatizo wa maji ni wa maji, lakini huu ni ubatizo wa Roho. Sema ubatizo wa Roho. Ubatizo wa Roho, ubatizo wa Roho si kitu cha kawaida. Leo tunaweza kupeleka kwenye maji, niko na wewe hapa, tunaweza kupeleka kwenye maji na ukabatizwa, ila si vepesi kubatizwa ubatizo wa Roho. Si rahisi kuingizwa kwenye ubatizo wa Roho. Tunaposema ubatizo wa Roho, tunamaanisha ni Roho wa Mungu kumshukia mtu, na anapokwisha kumshukia, maisha ya huyu mtu yanaanza kubadilika taratibu taratibu taratibu. Naongea na mtu hapa. Kwa nini sasa watu wengi wanakata tamaa kwenye mambo ya imani? Ni kwa sababu Roho hajaja kwao. Sijui kama naweza kuelezea Roho Mtakatifu kanielewa mwanangu. Niweze kuelezea, unaweza kunielewa? Ha? Roho Mtakatifu asipoingia ndani yako, huwezi fundishwa, huwezi elekezwa na huwezi kuwa na hofu ya Mungu. Huwezi kabisa. Why? Umebatizwa kwa maji mengi. Ndiyo maana unaweza kusema mimi nimeshabatizwa maji mengi, lakini hakuna kinachoendelea. Mimi nilibatizwa baharini, hakuna kinachoendelea. Mimi nilibatizwa ziwani, hakuna kinachoendelea. What you need, unachokihitaji ni ubatizo wa Roho. Ndio maana Paulo akawauliza, mmebatizwa? Wakasema ndio. Sema ndio. Wote mmebatizwa hapa? Wote mmebatizwa hapa? Eh? Nani hajabatizwa? Nyosha mkono. Ambaye hajawahi kubatizwa kabisa. Pole sana. Nani ambaye hajawahi kubatizwa kabisa? Nani ameshawahi kubatizwa? Nyosha mkono. Umeshaibatizwa? Nyosha mkono kabisa nikuone. We are not joking. Nyosha mkono. Ushai kubatizwa either Roma, KKT, wapi, kwa warokole. Nyosha mkono kabisa. Nani ambaye hajawahi kubatizwa kabisa? Ila umelala kabisa. Hujawahi kubatizwa.
Maisha ya huyu aliyebatizwa na maisha na ambayo wewe hujabatizwa mnafanana. Mwambie jirani yako tunafanana. Kwa sababu hakuna ulichonizidi. Ni kama ulipelekwa kuoga tu kwenye kidimbwi. What we mean here, tunachomaanisha hapa sio wewe kuingizwa kwenye maji, ni wewe kuonyesha badiliko la kimungu ndani yako wewe. Ni ile hofu ya Mungu ndani. Na ninashangaa sana makanisa mengi tunahubiri sana habari ya kubadilika kwa maisha ya watu, lakini watu hawabadiliki. People they are not changing. Nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini watu hatubadiliki? Akaniambia ni kwa sababu ya ubatizo. Ubatizo wa Roho watu hawana. Paulo akauliza, mmebatizwa kwa ubatizo gani? Ikawa Paulo alipokuwa Kalidosi, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mmempokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Piga Yesu makofi. These people, hawa watu ni wanafunzi, sema ni wanafunzi. Hawa watu wanasali kwa Nabii John, wanasali KKT, wanasali Roman, wanasali EAGT, wanasali FPTC. Yes. Wanasali kwenye makanisa ambayo hata yana majina makubwa, lakini hawamjui Roho Mtakatifu. Najua ni kitu cha kushangaza. Naenda kukaa kwa mchungaji, wananiuliza, hivi mume wa mchungaji unamjua? Namwambia watu hapana, mimi simjui. Hata jina lake simjui. Why niko pale miaka 10, miaka 20, mtu anaabudu Roho Mtakatifu. Unasoma shule, wanakuuliza mwalimu mkuu ni nani? Unasema mimi mwalimu mkuu simjui. Jina anaitwa nani? Simjui. Hivi inakuja eh? Sasa sisi mwalimu mkuu hapa ni nani? Hapa mwalimu mkuu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini? Kama unaenda kwa mchungaji kuchukua chakula na kuondoka, huwezi kumjua mume wake kwa sababu huna time naye. What you want is the food. Unahitaji chakula uende, hauna habari ya kumjua nani. So hatuna habari na wewe kwa sababu sisi tunachokitaka. Mimi nataka kupona, sitaki habari ya Roho Mtakatifu. Sitaki. Ni sahihi. Mimi nahitaji nimiliki pesa, magari, majumba na nini. Mungu anifungulie njia. Sitaki habari ya nani? Who told you? No. Roho Mtakatifu anahitajika. Ndio maana Paulo akawauliza, hivi ninyi mmebatizwa? Akawaambia hivi. Akasema mmempokea Roho Mtakatifu mlipoamini. Mlipoamini tu. Sema tulipoamini tu. Rudia tena. Rudia tena. When you believe, the first things you receive is Holy Spirit. Unapoamini, cha kwanza unachopokea Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini? Kwa sababu he is your guide, he is your teacher. Yaani wewe ndio mlinzi, ndio mwalimu, ndio kiongozi. Ndio maana tunapiga kelele watu kununua Biblia. Huwezi nunua kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Unanunuaje Biblia? Unaona kama takataka, hata kwenda na Biblia kanisani unaona kitu cha kawaida. Lakini kumbuka, Remember, Paulo anawauliza, mlipoamini Roho wa Mungu alikuja kwenu? Siamini. Siamini. Narudia tena. Mwambie yako nabii amini. Rudia tena. Kwamba wewe ni mtu unayeongozwa na Roho Mtakatifu. Unaongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe ni mwanamke, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Uwe na conflicts na mume wako au na ndugu zako. Unajua kwa nini? Roho Mtakatifu atakwambia wakati gani wa kusema, wakati gani wa kunena, wakati gani wa kukaa kimya. Hawanisikia. Simpigie Yesu makofi kama uko hapa. Atakwambia useme nini, uongee nini, hiki usiongee, huu ni ujinga, huu ni upumbavu, achana hiki. Atakwambia tu. That's why people they are fighting to themselves. Wanagombana wao kwa wao. Unajua kwa nini? Roho Mtakatifu hamna. That's why ukija kanisani, ukienda kanisani lazima ulale tu usinzie. Hakuna unachosikia. Sema nini? Roho Mtakatifu hayupo. Roho Mtakatifu asipokuwepo utafanya vitu ambavyo viko nje. Viko out. Sema Roho Mtakatifu nakuhitaji kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu nahitaji neema yako. So, zawadi gani unahitaji kwa Mungu? Zawadi ya kwanza unayohitaji kwa Mungu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Iko hivi, naomba wanaonisikiliza hata kwenye mtandao wasikie, naamini wengine hawataelewa. Kwenda kubatizwa kwenye bwawa hakumaanishi wewe ndio utaenda mbinguni. No. No. Hapana. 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 Kwani wangapi wamebatizwa halafu wakarudi kwenye vitu vyao vya kijinga? Ni wangapi? Wewe hapo si umebatizwa, si umeshasahau mpaka kwamba ulibatizwa siku gani? Wewe mwenyewe ushasahau kwamba ulibatizwa siku gani? Na nani alikubatiza? Si umeshasahau? Sasa mbinguni utaenda kwa kuwekwa kwenye maji? No. Ndio maana huyu aliwaambia, mmebatizwa ubatizo gani? Huyu akasema ubatizo wa Yohana. Huyu akasema no. Nyakati za Yohana zimepita. Sasa tuna ubatizo mpya, ubatizo wa Kristo, wa Yesu. Ubatizo wa Kristo ni nini? Ni kushukiwa, kushuka kwa Roho Mtakatifu juu ya. Iko hivi. Nitakushangaza kidogo. Nitakushangaza. Roho Mtakatifu akija juu yako na ukaongozwa na Roho, au na haja ya kuingia kwenye maji. Nabii unasema kwa sababu maji hayakubadilishi. Roho ndo anayebadilisha moyo. Ni unaenda unaoga unarudi. Lakini yule anayebadilisha roho ni Roho wa Mungu peke yake.
Amina. Amen.
Unaweza kusema mimi tushai kukutana na watu, mimi nimebatizwa. Wanakwambia ubatizwe tena. Yaani nambatiza mtu, yamkini ashabatizwa zaidi ya mara 8. Kila anapoenda kanisa fulani lazima akafanyaje? Abatizwe. Yaani kuna watu kila akienda kanisa fulani lazima abatizwe. Kumbe maskini lile kanisa, au tumekosa elimu ya kuambia watu kuna ubatizo ambao ni tofauti, ambao ni unique, ambao si wa kawaida, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akawaambia mitume nini? Nenda ukasome kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Uje ugundue ni wapi mitume wa Yesu Yesu aliwapeleka baharini na kuwabatiza. Yesu hakuwapeleka baharini kufanyaje?
Ila alichowafanyia, aliwafanyia impartation ya Roho. Roho wa Mungu akawashukia kwa nguvu. Ndiyo maana ubatizo wa kwanza wao kuupata ni kitabu cha Matendo sura ya kwanza, inaanzia hapo na sura ya pili. The moment wamempokea Roho, maisha yao yakabadilika. Pigia Yesu makofi. Nabii, tuonyeshe evidence, tuonyeshe ushahidi kwamba hao watu hawakubatizwa. Anasema hata ilipokuwa siku ya Pentekoste, hao watu walikuwa wako kisimani. Walikuwa kwenye nyumba moja. Nini maana ya kupelekwa kisimani? Yaani nini maana ya kuwekwa kwenye maji? Leo nakupata fasiri. Are you sleeping? Umelala? Roho Mtakatifu akusaidie usilale. Maana kuwekwa kwenye kisima maana yake ni kutengwa, kusubiri, kusubiri. Ndiyo maana kwa sababu Yesu alikuwa chini ya mamlaka ya Yohana Mbatizaji, ilibidi atimize sheria ya Yohana. Akamwambia, inakupasa ufanye hivyo kwangu mimi. Yohana akasema hapana, wewe unajua ni mkubwa, siruhusiwi hata kugusa damu ya nini? Ya viatu. Akasema no, inakupasa ufanye hivyo. Ilipokuja kwa mitume, walibidi wajitenge ili Roho wa Mungu apate kuwabatiza. Kitu kimoja kinaweza badilisha maisha yako ya kiroho from today ni kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuomba Roho Mtakatifu aje juu yako. Kitu kinachoweza kubadilisha maisha yako ya kiroho ukawa tofauti ni Roho Mtakatifu, wala sio maji mengi, sio kudumbukizwa kwenye visima. Hey, nabii unapinga watu kwenda kubatiza. No, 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 nitakubatiza. Nitakubatiza, utaenda EAGT tena wakubatize, KKT wakubatize, sijui nabii nani akubatize. Mpaka unakuja kufa ushabatizwa mara 200 na hakuna changes yoyote. Yaani mpaka ile siku yako ya mwisho inakaribia, umeshabatizwa we, umekuwa kiumbe kipya kila siku. No, no, no. Anayekufanya kuwa kiumbe kipya si maji, ni Roho. It is the spirit of living God ndiyo inasababisha watu wawe na akili mpya. Tunaposema kiumbe kipya ni fikra mpya ndani ya mtu. Unaacha kuwaza vitu vya ajabu, unawaza mambo ya kimungu tu, unawaza uwezo wa Mungu, unafikiri kwa habari ya Mungu, unafikiria mema. Sema nabii, unajua labda unachokiongelea kwamba tukishapokea Roho tunakuwa ni wasoma Biblia kila siku, tunatembea na Biblia kichwani. No. Kuna mambo mengi Roho Mtakatifu anayafanya kwenye maisha ya mtu. That's why nguvu ya Mungu ikikujilia, biashara inaenda, kazi inaenda, maisha yanaenda, ndoa inabadilika, afya inabadilika, kila kitu unachokihitaji kinakuja, kwa sababu anayeleta sio maji ya kisima, ni Roho. Nisikia hawa? Usiseme amina kama uko hapa. Roho wa Mungu ndiye anabadilisha. Ndiye anabadilisha. Ndio maana anasema usimkufuru. Anasema ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu kwa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kwa moto, kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajaza. Mpigie Yesu makofi.
Makofi yake hayatoshi. Angalia hapa anavyosema. Anasema huyu anawauliza, je, mmebatizwa? Mlipo hakuambia mlipobatizwa mmepokea Roho, aliwaambia mlipoamini. Sema tulipoamini. Rudia tena. Rudia tena. Ulipoamini ulipokea Roho. Ulipoamini tu ulipokea Roho. Mlipokea Roho Mtakatifu. Wakamjibu, la hasha, hata hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hatujafanya, hatujasikia. So si kwamba wakusikia, no, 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 no. It means hicho kitu hawajakiona, hawaja experience hiyo nguvu. Nataka siku moja uexperience ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Halo? Si kwamba unapoona kwamba naombea watu, watu wanafunguliwa, wanapona, wanafanya hivi, labda ni mikono yangu, it is spirit. Si maji niliyoenda kubatiza, ni Roho wa Mungu. Hata makofi hayatoki kabisa. Ni Roho wa nani? Wa Mungu. Roho wa Mungu anapokuja kwako, kuna vitu vinaenda mbali na wewe na kuna vitu vinakuwa karibu na wewe. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema ni kwa ubatizo wa Yohana. Narudia tena leo watu wasikie, ubatizo wa Yohana haukuwa na uvuvio wa Roho, ila ulikuwa na neno la ufunuo, neno la toba, ni ishara. Lakini kuna ubatizo wa Roho mwenyewe, sio maji. Is what we need. Baada ya kutoka kwenye maji, unahitaji pate ubatizo wa nini? Ambapo huyu akiingia ndani yako, hayo makasiriko sijui nini itaondoka. Makasiriko ya kipepo yataondoka. Anasema wote wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Hakusema wote waliobatizwa kwa maji ndio wana wa Mungu. No, no, no. Wote wanaoongozwa na nani? Na Roho ni wana wa Mungu. Si wanaobatizwa kwa maji ndio. No, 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 no. You need to catch that. Unapaswa ujue hiyo kwamba Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu anawatafuta wana, wana, wana ndio wanaotafutwa. Je, wewe ni mwana wa Mungu? Nakuuliza, wewe ni mwana wa Mungu? Eh? Wangapi ni wana wa Mungu hapa? Unasema unajua nabii, ili nipokee Roho wa Mungu lazima ninene kwa lugha. Nataka nikwambie kuna lugha nyingine ni za mapepo. Kabara baba yekete bobo shekete. Okay, sawa. I speak in tongues, but some of tongues, baadhi ya lugha si lugha zinazotokana na Roho. Kwa mfano, kuna umuhimu wa kunena kwa lugha. Umuhimu wa kunena kwa lugha kwa yule aliyempokea Roho wa Mungu. Yes? Wananisikiliza kweli? Naona wote wamelala hapa. Eh? Umuhimu wa kunena kwa lugha kwa wana wa Mungu. Tunaposema kunena kwa lugha, hatumaanishi tunataka hela. No. It means we speak a heaven language. Tunaongea lugha ya kimbingu ya malaika. Ni lugha za kimalaika. So, unawezaje kuongea na lugha za malaika while wewe sio mwana wa Mungu? Na wakati wewe si mmoja wa watu wa mbinguni. Jibu hapa. Jibu hapa. Jibu hapa. So we kama sio mmoja wa watu wa mbinguni, hiyo ni lugha gani? Hiyo lugha ni ya wapi unayoinena? It means hata kuzimu wana lugha yao za mawasiliano. Amen. Eh?
Kwa sababu Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu huwa anakuja na marekebisho. It's like anakuja na kuna kitu kinaitwa boksi la msaada, ambao ndani ya hiyo boksi kunakuwa na vitu vingi, kuna wembe, kuna pamba, kuna nini, vitu vingi. So Mtakatifu anapokuja anakuja na vitendea kazi vingi sana vya kuhakikisha huyu mtu arudi tena kule nyuma. So huyu mtu ikitokea amerudi tena nyuma, Roho Mtakatifu ni mwaminifu juu ya maisha ya mtu, ni mwaminifu juu ya maisha ya mtu. Pigia Yesu makofi kama anawauliza. Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini Yesu, wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana, si maji tena, bali kwa jina la Bwana, yaani waliwekewa mikono ili wampokee Roho Mtakatifu. Simpigie Yesu makofi hapo. Okay. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Pige Yesu makofi. Hawa watu wanatembea wanamwamini Yesu, si ndio? Lakini hawajaamini. Roho wa Mungu hajawajilia. Kwa nini Roho wa Mungu hajawajilia? Hawajakutana na mtu aliyebeba huyo Roho. Hawezi mpokea tu Roho, ni mpaka umekutana na mtu aliyebeba Roho huyo huyo wa Mungu akuambukize. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa umpokee Roho Mtakatifu? You need to believe in Christ, in Jesus. Unapaswa uamini. Ukishaamini, ukiona yule mtumishi anatembea na Roho wa Mungu, mwambie na mimi nataka ubatizo wa Roho. Kwa nini? Without that power, bila hii nguvu, hautafanya chochote cha kiroho. Yani you are empty. Nakuibia siri hapa. Nakuibia siri wewe uliyelala. Yaani ni sawa sawa uniambie naomba uende ukanilimie shamba alafu sina jembe. Roho wa Mungu ni kama jembe. Roho wa Mungu ni kama panga. Roho wa Mungu ni kama moto. Roho Takatifu ni kama maji yanayomwagika. Yaani ni kama ay. Unasemaje mimi nahitaji nimtumikie Mungu bila Roho Takatifu? How? Bila Roho huwezi. Bila Roho wa Mungu huwezi na hautaweza. Kwa nini? He the one who gives you a power. Yeye ndiye anakupa ability. Yeye ndiye anakupa nguvu ya kufanya, ya kutenda, ya kuongea. Huyu ndiye anayekusababisha wewe ufike sehemu ambapo huwezi fika. Uende mahali ambapo wengine walishindwa kwenda. Ufanye vitu ambavyo wengine walishindwa, lakini yeye anakupa nguvu kuviweza. Inawezekana ukasema mimi ni mdogo, mimi najua nini, lakini yeye aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko hiyo vitu unavyoviona. Ndio maana hapo nasikia neno anasema aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko hawa. Kwa nini? Anamaanisha nini? Anamaanisha Roho wa Mungu. Unanisikiliza? Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu anabadilisha akili, mawazo, nafsi, lugha, sura, macho, masikio, anabadilisha kila sehemu.
Hakuachi hivi. Mwambie hakuachi hivi. Ndio maana hivi watu nikwambie, usiposikia hili, usipoyasikia haya, if you don't hear this, changamoto zako zinaweza kuwa opportunity kwa watu wengine. Inaweza ikawa fursa kwa watu wengine. Nisikilize tena. Usipoyasikia haya, mama unalala, naongea unalala kabisa. Usipoyasikia haya, utakuwa ni, niseme nini? Opportunity ni nini? Unakuwa fursa kwa watu wengine. Kwa sababu hujui siri. You don't know the secret. Kumbe mwenzio hataki ujue nini? Siri. Mwambie jirani yako, mafanikio ni siri. Na siri ni mafanikio. Mwambie tena. Tamka hilo neno. Mafanikio ni siri na siri ni nini? Ni mafanikio. Piga Yesu makofi.